Peter Kirubi ni mhadhiri katika taasisi ya kiufundi ya viziwi huko Karen, lakini tofauti yake na idadi kubwa ya wanafunzi wake, yeye anaweza kuzungumza lakini hasikii. Baadhi ya wanafunzi wake wanasikia na kuzungumza lakini wanawasiliana vizuri kabisa. Pia mimi nilijiuliza masomo yanaendeleaje katika mazingira kama hayo, na nilipata kuelewa maana fika ya msemo Mungu hakupi kilema akakunyima mwendo. Taarifa ifuatayo inaupa uzito msemo huu.
And then will be,
Ni wakati wa somo la kushona katika taasisi ya kiufundi ya wasio na uwezo wa kusikia ya Karen.
after you finish with it, then you have to train. Okay, the letters.
Peter Kirubi anawaeleza na kuwaonyesha wanafunzi wake jinsi ya kushona zulia akitumia sauti na ishara.
You have to go straight that
Wanafunzi nao wanamtazama kwa umakini, huku Alice Kanorio mwenye uwezo wa kusikia akiwa makini kupata maelezo yanayotolewa kwa sauti yake.
so that the niwojeka kwanza, mbele nilikuwa nasikia alafu nikawojeka. Naye nikaelewa kwa sikii.
Kirubi alipoteza uwezo wa kusikia baada ya kumaliza masomo ya sekondari. Japo sasa anawasiliana vizuri kwa ishara, anakiri kuwa kuzoea hali yake mpya hakukuwa rahisi.
Wakati nilikuwa nasikia kuna marafiki ambao tulikuwa karibu sana, lakini kwa sasa okay, tuseme kwa ukweli bado ni mali tuko marafiki, lakini hatukutani mara nyingi vile ama hatufanyi mambo nyingi pamoja kama vile tulikuwa tunafanya mbeleni, sababu lugha ni shida. Akiongea hapa namuuliza mara mbili, unasemaje, umesemaje? Anaona kama namsumbua.
Anasema wanafunzi wake katika shule za walemavu walizofundisha walimsaidia sana kujifunza lugha ya ishara.
White, then surrounding blue.
Lakini siyo yeye tu mwalimu mlemavu katika shule hii. Tom Okiki ni mwingine ambaye hasikii wala kuzungumza. Na japo amekuwa hivi tangu utotoni, alijitahidi na kuwa mhadhiri.
I moved to KTTC. I went to college. Then from there, it's a hearing college. I was the only deaf person in that college. I really had a big challenge there. I almost gave up, but I was so patient. And later, I was just sitting with a neighbor when the lectures were going on. So I would just start and copy from my neighbor.
Sawa na mwenzake, bidii yake haikuwa ya bure, hata wanafunzi hawalalamiki.
Kama niko na swali naweza kumwambia alafu ananisainia.
Unamwambia nani?
Huyo rafiki yangu.
Okay, what I can say is just normal because when I'm with the deaf, I interact with them and also with the hearing. And here is when the hearing get an opportunity to learn sign language, and they'll also get to develop on their vocabularies in sign language. So at least we are advantageous because we are able to learn both ways. And even the lecturer, because he has a voice, that's an advantage because we are also able to lip read a bit, and we just feel we are okay and we are learning fine.
You know the nature of students. Students sometimes cheat, so sometimes even in exam I failed. Sometimes maybe I'm signing, I've just spent something. Then it's when you are hearing vocalize. Me, I cannot know, but it's the exam. Then all those who are hearing, then you write and they will get right. But so that's a disadvantage of me having students who are hearing, because myself cannot hear them say anything, but we try and manage.
Kati ya wahadhiri 60 wanaofundisha hapa, watatu tu ndio hawawezi kusikia.
And
Takriban 80% ya wanafunzi nao ni viziwi. Hata hivyo, hilo ni jambo linaloshughulikiwa haraka ili mawasiliano yasiwe ngoma.
Majority huwa wanakuja bila sign language. Atatumwa tu, pengine amekuja kufundisha tuseme motor vehicle mechanic au amekuja kufundisha electrical installation, atakuwa hajui sign language. Akija hapa, jukumu letu kwanza ni tuhakikishe amejifundisha sign language. So huwa tuna somo, tunaweka walimu kwa darasa asubuhi, usually Ijumaa au mara nyingine nyingi tunaangalia siku mwalimu hana somo la asubuhi, tunaweka mwalimu ambaye anajua sign language kufundisha walimu wenzake sign language.
Wanafunzi wengi wanaohitimu kutoka hapa huweza kujikimu kimaisha bila kumtegemea yeyote, lakini changamoto bado zipo kwa wengi.
Shida ya masikio haionekani, lakini watu sababu iko ndani, lakini watu wanafikiria sababu natumia lugha ya mikono, yani pengine uelewi kama watu wengine ama akili huko pengine chini kidogo.
When we are looking for attachment, you'll find one, the would-be employers don't want to have students who cannot talk attached in their places. They say they might not be able to communicate. Secondly, we also have difficulties with insurance companies. They don't want to insure deaf students, and the employers don't want people who are not insured. So at times we take a very long time even to find places to put our students, either because of the people themselves or because of the insurance policy.
Muda mwingi mi wanawaongelesha nawapatia wasia nikiwaambia wafanye kazi kwa bidii, kwa kuwa wengine wanasema mi ni kiziwi, siwezi, sitaweza, sitaweza. Nasema unaweza fanya vile mwingine anaweza fanya, yule ambaye anasikia. Kwa mfano mimi mwenyewe uniangalie, nimefika mahali nimefika, kwa hivyo hata wewe utaweza.
Wito wa Peter na Tom sasa ni kuwa huku wiki ya kuwakumbuka wasio na uwezo wa kusikia ikisherehekewa kila mwaka, kila mmoja ajitahidi kujifunza lugha ya ishara ili mawasiliano yawe rahisi na waweze kuwa na usawa katika jamii.
Nyayo.